Mtu kacheza rafu kashika, wewe sio penalti.
Sema penalti zilikuwa nyingi sana.
Sio watu wamecheza rafu. Watu wamecheza rafu, watu kacheza rafu weki penalti. Hata kama refa angekuwa engineer asingeweka penalti. Ally Kamwe ndio refa penalti haweki. Wewe ndio refa uweki penalti. Hii ndio Simba, hii ni bingwa na mwaka huu Simba ni bingwa.
Nasema kuna mazingira mnatengenezewa.
Hakuna mazingira ya kutengenezewa. Huu ni timu bingwa, timu bingwa inashinda kwa dakika zozote na muda wowote, timu bingwa inashinda. Nasema vipi refa hata akae nani pale Engineer Hersi au GSM mwenyewe tajiri. Lakini sio tajiri kupisha Mohamed. Mohamed ndio tajiri mkubwa duniani Tanzania. Mohamed Dewji tajiri kubwa. Mtu mwenye hela nyingi Tanzania, Mohamed Dewji ametuletea furaha. Ametuletea furaha, tunashukuru.
Hii ndio mnataka kusema ni kwamba sifuri jioni kabisa. Kwanza ilikuwa na pressure kiasi gani?
Pressure haikuwepo kwa sababu watu walijua tu watakufa dakika yoyote na muda wowote. Hao walikuwa ni lazima ingie, wameshaingia machinjioni, walikuwa kufa ni lazima. Na ile pale ilikuwa ni muda tu. Muda wa kufa ulikuwa hujafika, umefika muda wamekufa.
Lakini ilikuwa ngumu sana.
Hakuna kigumu. Hakuna kitu kigumu na mkate mbele ya chai huyu mgumu. Wale walikuwa kufa ni lazima. Wale kwa kupona hawezi kupona. Japo tunajua KMC walitumwa na Yanga kuja kutuharibia uwanja. Tunajua uwanja KMC wanatumwa, wanatumika. Sisi tunafahamu hilo. Lakini sasa hakuna jinsi. Sisi tutaendelea kuwapiga tu.
Kwa namna gani umeridhishwa na kiwango cha timu yako kwenye 90 za mchezo wa leo?
Timu iko vizuri. Timu ni nzuri, timu iko vizuri, hatuna shaka lolote. Na sisi tunasema ubingwa hatumwachii mtu. Na bingwa yote ndio inakuwa kama hivi.